Kujua. Yaani ukiona makosa katika serikali au katika nini, kwa Uislamu unakwambia kwamba usitangaze, bali uwakosoe watu kwa siri. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukawakosoa ukaleta taharuki na amani ikavunjika kwa sababu ya kukosoa watawala, kwa sababu ishazoeleka kwa watu kama vile watu wanawaona watawala kana kwamba ni watu ambao hawakosei. Kwa hili lazima mtu liangalie. Ukija kushika vidole vyako kuandika vidole gumba ili viandike katika WhatsApp au katika Facebook au katika maeneo mbalimbali au kwenye media mbalimbali au kwenye vituo mbalimbali vya matangazo vya habari, vituo mbalimbali vya habari, sawa sawa viwe ni vituo ambavyo ni vya kijamii au vituo ambavyo vinatangaza habari, vina mamlaka ya kutangaza habari. Hebu kwanza fikiria hiyo habari ambayo unaihariri, iangalie kwamba je, katika hiyo nchi unayokaa au watu ambao wataisikia hiyo habari vipi watakuwa baadaye? Haiwezi kuleta machafuko nchi yako ikawa kama Somalia au ikawa kama Kongo, kwa sababu watu mpaka wanashika silaha wanaingia mwituni huko, wanaingia mapolini na kujihami kwa silaha, na watu wakaanza kupigana, huyu anamuua huyu, mpaka inafikia kipindi yule aliyeua hajui kwa nini kaua, na yule aliyeuliwa hajui kwa nini kauliwa. Haya mambo yanaanza kwa maneno na kwa kuandika tu mistari miwili, mistari mitatu, serikali haina hiki, mistari haifanyi kadha, serikali haifanyi kadha, serikali hivi na hivi, mambo kama hayo. Lazima tujitahadhari. Unaweza ikaja zama mathalan bidhaa imepanda, bidhaa zimepanda, watu wakaanza bidhaa zimepanda, chakula kimepanda, lakini je, cha kujiuliza, umeshalala njaa? Ushalala njaa? Ndio, unga unauza shilingi, ulikuwa unauza shilingi 800 kilo moja, sasa hivi unauza mathala kilo moja shilingi 1000, 1200, lakini 1200 ya kununua unga tunaipata? Au kununua maharage tunapata? Sisi tumeelewana mashaikh, yote hivyo unapata. Kwa hiyo kwa kuwa unapata, alhamdulillah. Wale matajiri ambao wanaishi huko kwenye miji ambayo ina vurugu huko Syria, huko Kongo, huko Somalia, wale ambao kwa wako maeneo ya fujo kama Yemen au wapi ambao kuna fujo na vita, wale matajiri sio kadhani wanastarehe na utajiri wao, hawastarehe. Wewe kupata kwako chakula cha siku yako, hujui kesho nakula nini, lakini unajua kwamba wanao nyumbani umewaacha wako salama, utawakuta salama. Mkeo, mama yako kipenzi, baba yako mkarimu, ukawaacha salama na unawakuta salama. Ukiwa unatoka nyumbani unaelekea kazini, unatoka kazini unarudi nyumbani kwa amani kabisa. Uko kazini kwa amani, huogopei jambo lolote lile. Wallahi wa billahi wa tallah, hakika unakuwa kama vile umepewa dunia nzima. Yani kama vile wale vibarua kwa mfano, kuna wale vibarua na wale mafundi wanaotengeneza nyumba, nakusudia hawa mafundi wa mtaani hawa. Akiamka asubuhi anaingia kwenye kijiwe, anasubiri. Kama utakuwa unarekebisha nyuma huko jikoni, au kuna sehemu kwenye choo unarekebisha, au nyumbani kuna sehemu unarekebisha, labda unakuja kumkuta pale kwenye kijiwe. Kama ni fundi, kwa mafundi wetu wa mtaani unampa 20,000. Kama atakuwa ni kibarua anapata 10,000. Kwa hiyo unamuita pale, ukishamuita pale anakuja anafanya kazi kwako. Anafanya kazi kwako pale, 10,000 anaituma nyumbani. Yaani ukishampa kazi tu anakuambia basi ustadhi, naiomba hiyo mimi haina shida. Yaani anaichukua kabla ya kufanya kazi. Nyumbani amemwambia mkewe kwamba sina kitu, lakini muda si mrefu nitakutumia. Kwa maana leo hana uhakika, lakini anajua nikishafika kijiweni nitapata. Kwa maana anamtumia shilingi 10,000, anabaki na 10,000. Ukishampa ile 10,000 asubuhi, anaenda kwa mamalishe au mama ntilie, anaenda anapiga chai pale, inaondoka buku hapo au buku mbili inatoka hapo, anabakiza 8,000. Inafika mchana, mchana pale anaenda kula chakula cha 2,000, anakunywa na maji ya kandoro. Tumeelewana hapo mashiko wangu? Inabaki kama shilingi 7,000. Anaondoa shilingi 3,000 jumlisha na ile 1,000 inakuja 4,000, anabaki na 6,000. Akiondoka nyumbani anaenda kuacha elfu ngapi? Anaenda kuacha 6,000.
Au ile 6,000 iweke pembeni. Lakini kwa kuwa yuko katika amani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama vile amepewa dunia nzima. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, yule ambaye ataamka hali ya kuwa ana amani katika mji wake, ana amani kwenye familia yake, kwa ahli zake, mke wake, watoto wake, ana amani kwenye njia yake anayotembea kwenda kufanya kazi, ana amani pale anapofanyia kazi. Muafan fi jasadi, ana afya katika kiwiliwili chake, sio mgonjwa, haumwi. Indahu qutu yaumi, ana chakula leo tu, siku ya leo, cha kesho hana uhakika. Fakaannama hizat lahu dunya, kana kwamba amepewa dunia nzima. Amani, shekhi wangu, amani, hakuna kitu kama amani. Lau kama kwa mfano aulizwe mtawala kwamba wewe mtawala umefanya nini katika miaka yako hii 10, umefanya nini? Akasema jamani, nimelinda amani. Hiyo inatosha. Mmeishi kwa shida, lakini mimi nimehifadhi amani. Nilikuta kuna amani, nimeilinda ndani ya miaka 10 au ndani ya miaka 5, bado mko na amani. Hiyo inatosha shekhi. Ama masala haya ya kula ni masala kadha na kadha, kupanda bei ni kila sehemu. Kila sehemu mambo yamepanda bei, bidhaa imepanda bei. Akhi nani Sheikh Dunda anakuwa na kipindi hapa cha fiqh, ameenda Saudia katika haji, juisi ambayo ilikuwa inauzwa riali 5 amekuta inauzwa riali 10. Ina maana imepanda mara mbili. Juisi ambayo ilikuwa inauzwa riali 1 ina maana inauzwa riali 2. Riali 1 kwa hesabu ya haraka haraka ni shilingi 600, inakuwa ni 600 na zaidi. Ina maana juisi ambayo wewe unainunua hapa, yani juisi hapa ya Azam mathalan ambayo inauzwa shilingi 600, right, kule inauzwa 1200. Ile juisi kubwa ambayo ulikuwa unainunua shilingi 3000, ina maana kule inauzwa shilingi 6000, imepanda mara mbili. Sisi tumeelewana hapo ya ikhwata. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ambayo unaweza kuyapigania, kumbe unapigania jambo ambalo duniani nzima limeenea, liko kila sehemu, huna pa kukimbilia. Kwa hiyo ule ukosoaji unatofautiana. Mimi nikikosea ambaye ni raia, unaweza ukanikosoa kwa namna yoyote ile, kwa siri au kwa kadha wama ila dhalika, lakini ukosoaji wa kukosoa watawala tofauti, wanakosolewa kwa siri, wakikubali naam, wanapokataa basi. Ukishaenda huko Ikulu au ukaenda kwa mkuu wa mkoa au ukaenda kwa nani ukakosoa akakataa, usiende sasa kusema kwamba nilikuwa Ikulu nikamkosoa mama, nilipomaliza kumkosoa pale nikamkosoa nikamwambia kadha na kadha, ameniambia atatekeleza, na leo hii hajatekeleza. Hii jambo gani? Huo ni kutaka ujiko baba, huo ni ujiko. Inaonekana kama na wewe kumbe ushafika Ikulu, na wewe kumbe unaweza kuzungumza na rais na kadha na kadha. Huo ni ujiko, hamna kitu kingine, na kutaka kutuletea nini? Kuleta fujo. Kwa hiyo kabla ya kusema jambo lazima uangalie kwamba je, baadaye itatokea nini, isije kawa wewe ni sababu ya fitna. Yani wewe jitahidi uwe miftahu alkhair. Wa inna minan nasi nasan, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakika miongoni mwa watu kuna watu mafatihu lilkhair, ni funguo za khairi, maghaliqu lishar, wanakuwa wanaifunika shari. Akiona shari anajitahidi iondoke, akiona khairi anajitahidi watu waipate. Wa inna minan nasi nasan, na miongoni mwa watu kuna watu mafatihu lishar, wao kazi yao ni kufungua shari, kueneza shari. Maghaliqu lilkhair, wanakuwa ni wenye kuifunika na kuifunga nini khairi. Au kama qala alayhi salatu wasalam, usiwe katika hao, kuwa katika wale ambao wanataka khairi. Usitamke kauli ikawa imesababisha taharuki, ikasababisha kuvunjika amani katika nchi yako, ukawa unaona amani sasa yavunjika, baadaye sasa ukaona kama ukawa unasema kama haya yote ni mimi au haya yote ni sisi. La yajuzu ayuha alahibba, Hilo ni jambo ambalo halifai, ni jambo ambalo halifai. Tunarudi kwa masahaba wetu watukufu, tunarudi katika kitabu. Lakini Allah ashqahum, lakini Allah wale wenye kuwatokana masahaba Allah amewapoteza, akawafanya wakawa ni waovu. Fakhadhalahum, akawa haja wanusuru, akawatelekeza.